Uhusika wa uadui katika filamu huwa una watu wake. Nakumbuka katika filamu za Kihindi, mtu kama Amrish Puri alipatia sana kuigiza kama adui, lakini katika filamu za Kizungu wapo watu wengi akiwemo Hiroyuki Tagawa na Billy Drago. Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya kubwa la maadui Billy Drago aliyeweza kutikisa katika filamu mbalimbali za Kizungu akiwa kama adui na alitisha sana. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kuifahamu historia ya mwamba huyu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Billy Drago jina lake kamili anaitwa William Eugene Burrows. Alizaliwa Novemba 30 mwaka wa 1945. Kwa sasa ni marehemu. Alifariki mnamo mwaka wa 2019 akiwa na umri wa miaka 73. Wazazi wa Drago, baba yake aliitwa William Franklin Burrows Jr. na mama yake aliitwa Gladys Marie Wilcox. Hao ndio wazazi wa Billy Drago. Drago alipokuwa mdogo, wazazi wake walipenda kumpeleka katika jumba la sinema. Hivyo tangu akiwa mdogo alipenda sana kuwa mwigizaji na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mwigizaji bora duniani. Drago baada ya kusoma na kumaliza shule ya upili, alienda kusomea uandishi wa habari na akawa mwandishi wa habari, na baadaye Drago alihamia New York kwa ajili ya kutafuta kazi ya uigizaji, sababu ndio kitu ambacho alikuwa akikipenda tangu yupo kijana mdogo kabisa, kwa sababu wazazi wake walimpeleka katika jumba la sinema. Hivyo aliweka akilini mwake aje kuwa mwigizaji mkubwa duniani. Hivyo alipoenda pale New York, alianza kutafuta kazi ya uigizaji, ambapo akapata fursa ya kucheza katika filamu iitwayo The Lindbergh Kidnapping iliyotoka mnamo mwaka wa 1978. Kazi hiyo Billy Drago aliweza kuonyesha uwezo wake mkubwa kweli kweli na ilimfungulia njia ya kuja kuwa mwigizaji mkubwa duniani. Mafanikio ya Billy Drago makubwa kabisa yalianza kupatikana mnamo mwaka wa 1985 alipoigiza pamoja na Clint Eastwood katika filamu itwayo Pale Rider. Filamu hiyo ilikuwa ni filamu bora kweli kweli, na katika filamu hiyo Billy Drago aliigiza kama mhalifu katili, kitu ambacho Billy Drago aliweza kutendea haki uhusika huo. Alikuwa ni katili kweli kweli na alikuwa mhalifu ambaye alikuwa hacheki na mtu. Kutokana na kuweza kutendea haki uhusika huo, Billy Drago akaanza kuwa maarufu pale nchini Marekani na watu wengi wakaanza kumfahamu. Hivyo Billy Drago, filamu hiyo ndio ikamtoa zaidi katika soko la sanaa pale nchini Marekani. Jina la Drago alilitoa kwa bibi yake, sababu jina la William wapo wengi katika tasnia ya uigizaji, hivyo akaamua kutafuta upekee wake na akaona jina la bibi yake ambaye alifahamika kwa jina la Drago ndio jina ambalo litampa upekee, hivyo akajiita Billy Drago. Yote hiyo ni kutafuta upekee katika tasnia ya uigizaji. Na baada ya hapo Billy Drago aliweza kucheza filamu mbalimbali. Alicheza filamu itwayo Vamp ambayo ilitoka mwaka wa 1986, Freeway ya mwaka wa 1988, na akacheza filamu nyingine itwayo The Hills Have Eyes iliyotoka mwaka wa 2006 na nyingine nyingi ambazo ziliweza kumzidishia umaarufu zaidi duniani. Na katika filamu zake alikuwa akicheza kama adui, na nafasi hiyo ilimpendeza sana kutokana na muonekano wake. Alikuwa kauzu sana, alikuwa hacheki na mtu, na watu wengi wakamfahamu duniani kote kuwa ni kubwa la maadui. Billy Drago miongoni mwa mwigizaji bora kweli kweli. Licha ya Drago kuwa anatisha zaidi kwenye movie, lakini alikuwa ni mtu poa sana nje ya kamera, kwa maana kwamba maisha yake nje ya uigizaji Alikuwa ni mtu poa, mchangamfu, ambaye alimpenda kila mtu na alipenda kucheza filamu mbalimbali na watu mbalimbali waliokuwa wakimuhitaji. Na imekuwa ni kawaida sana kwa wale watu ambao wanaonekana katika filamu wana roho mbaya, ni wakatili, maisha yao ya kawaida sio makatili, wanaishi na watu vizuri. Ni tofauti na jamii ambavyo huwa inawachukulia kwamba ukicheza ni mchawi, basi watu wanaamini kwamba katika maisha yako ya kawaida utakuwa ni mchawi, kitu ambacho sio kweli. Hata kwa Billy Drago alipokuwa akicheza kama jambazi, kuna baadhi ya watu walidhani ya kwamba jamani jambazi kweli, lakini hapana, ama atakuwa na roho mbaya, kitu ambacho sicho. Billy Drago enzi ya uhai wake aliweza kucheza filamu zaidi ya 100. Hiyo ni idadi kubwa ya filamu ambazo Billy Drago aliweza kuzicheza. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba Billy Drago aliaga dunia mnamo Juni 24 mwaka wa 2019 akiwa na umri wa miaka 73, akiwa na umri wa miaka 73. Hata hivyo, urithi wake wa uigizaji unaendelea mpaka hii leo na unawatia nguvu waigizaji wapya ambao wanataka kupita nyendo zake, huwa wakitazama filamu zake na kupitia umo. Hivyo anatumika kama role model kwa waigizaji wapya ambao wanacheza kama majambazi. Mara baada ya kuweza kuangaza maisha yake na safari yake ya filamu, wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi, mke pamoja na watoto. Billy Drago alimuoa mwanamke aitwaye Silvana Gallardo ambaye aliweza kumuoa mnamo mwaka wa 1980, ambapo wanandoa hao walibarikiwa kupata watoto wawili. Na katika maisha ya wanandoa hawa, mke ndio alianza kutangulia, kwa maana Silvana ndio alianza kufariki dunia mnamo mwaka wa 2012, ambapo baada ya miaka 7 mbeleni ndipo Billy Drago akafata, kwa maana Billy Drago aliweza kufariki mnamo mwaka wa 2019. Kutokana na uigizaji wake mahiri, Billy Drago alifanikiwa kupata tuzo mbalimbali za uigizaji kutokana na kuweza kucheza uhusika kama ilivyokuwa ikitakiwa. Walikuwepo maadui mbalimbali katika filamu, walikuwepo majambazi mbalimbali katika filamu, lakini majambazi ambao waliweza kutikisa zaidi miaka nyuma ni Hiroyuki Tagawa na Billy Drago. Kama umeweza kufanikiwa kuweza kuzitazama filamu za kwake Billy Drago na umeweza kupata fursa ya kuweza kuzitazama filamu za kwake Hiroyuki Tagawa, je, unahisi ni nani aliyeweza kucheza kama jambazi zaidi? Yani ni nani ni bora kuliko mwenzake kati ya Cary Hiroyuki Tagawa na Billy Drago? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, nani alitisha zaidi? Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, na kusihi tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.